Mpira matokeo tumeyapokea na pia tumeona kikosi chetu ndo kilikuwa kikubwa kwa siku hii ya leo, kukitizama kikosi chetu na kuangalia mustakabali wa ligi kuu tunaingia katika mguu upi. Nioji.
Tofauti ya Simba iliyopita na Simba safari hii ipo wapi?
Tofauti ni kubwa, wengi tumeona, tumecheza mpira mzuri mkubwa, tumefanya mistake moja ambapo wenzetu wameweza kutuadhibu. Kwa mpira ule uliochezwa leo na wachezaji wetu, kikubwa ni nafasi tu chache chache za mwalimu kwenda kurekebisha. Tumekiona kikosi kipo vizuri. Nafikiri kasoro yetu moja tu ni muunganiko. Kikosi kikipata nafasi ya kukaa kwa pamoja muda mrefu, tutakuwa na timu ambayo ni bora na nzuri sana. Wenyewe tuliocheza nao wameona na wameamini, ndio maana unaona mpira unachezwa, wenyewe walikuwa wamepoa, lakini sisi ndio tulikuwa tuna hamasa ya kuona kwamba timu yetu kama inaweza kutengeneza nafasi na kuweza kurudisha ile goli. Lakini kwa bahati mbaya haikuwa upande wetu. Matokeo tuliyopata tunayapokea na tunawapongeza wachezaji wetu, tunamwachia mwalimu kazi yake. Kaona kikosi chake kakipima dhidi ya dabi. Kwa hiyo naamini kwa hapo mbeleni atabadilisha na kuangalia ni sehemu gani inastahili, ni sehemu gani nayo kuboresha zaidi.
Bingwa mtetezi mmetolewa mapema sana, Baby Mary. Bingwa mtetezi mmetolewa mapema sana.
Tumetolewa mapema, hii yote hatukatai. Mpira una matokeo matatu. Unapokuja kucheza ukitarajia kwamba utashinda, lakini matokeo yanaweza kubadilika pia. Ndio kama nilivyokuambia kusema, mistake moja imeweza kutuondoa kwenye kuwania kombe hili la ngao ya hisani. Lakini hatujakata tamaa. Tumetoka kibabe. Tumeamini kwamba mistake kadhaa zimetokea zikiwemo za mwamuzi, lakini pia hata wachezaji wetu baadhi tulishindwa kutengeneza nafasi na kuweza kuzitumia. Kwa hiyo yote kwa yote tunamwachia mwalimu akafanye kazi yake.
Mnampongeza mtani?
Tunampongeza. Ameweza kutufunga goli moja, goli ambalo limeweza kumvusha na kwenda katika hatua ya finali.